Lisilowezekana kwenu. Wengi hapa mnaweza kujiombea, mnaweza, ila kuna mambo imani zenu zinapungua. Nimeombea watu wengi kutumia vitu kwa imani, nimeombea watu wengi kupitia vitu, na nimeponya watu wengi kupitia vitu. Natamkia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani, hata hiyo nguo uliyoivaa inaweza ikabadilika kabisa ikitamkiwa na mtu wa imani, kwamba unaweza ukaja na maji yako. Nami nataka nifanye jambo la pekee sana. Kama uko nayo, songa mbele hapa. Leo kuna ushuhuda unaanza leo, na tarehe ya leo ikumbukwe, ni ya kwako mwenyewe, yani ni ya kwako mwenyewe, sio yangu, ni ya kwako mwenyewe. Nataka uone kile Yesu anafanyaga, sijawauzia, ya kwako mwenyewe. Hizi umenunua au ni ya mtungi wako? Wewe Yesu uliyegeuza maji kuwa divai, kuwa divai, yalikuwa ni maji ya kawaida, lakini yalibadilika, lakini yalibadilika, lakini yalibadilika. Nami leo yabadilike katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, yamalize mateso, matatizo katika mwili wangu, kila utetegwa kwa miguu kupitia maji haya leo nione uzima, nione kuachiliwa, nione. Nataka uone kile Yesu anafanya kwenye maisha. Wanaona kitu kingine, wanachoona ni kitu kingine, ni kitu kingine kwenye mwili wako. Yes! Ni kitu kingine kabisa, ni kitu kingine, ni kitu kingine, ni kitu kingine, ni kitu kingine, ni kitu kingine. Watunziane maji Haikeni kwa kuyatenganisha, haya ni ya huyu, haya ni ya huyu, haya ni ya huyu. Hey, sasa hivi zako waliotaka ufe, waliotaka ujinyonge, waliotaka uharibikiwe, waliotaka wakuue, waliotaka ufe, sasa ndani yako kuna damu ya Yesu. Endelea kuomba ya hapo. Eh. Eh? Meisha. Hey, kweli kuna kuisha. Yako wapi? Ndio yake yenyewe haya. Haya, kwa jina la Yesu. Wakashindwa mbele ya huyu mtoto, wachawi wakashindwa mbele ya huyu mtoto, majini wakashindwa mbele ya huyu mtoto, waganga wakashindwa mbele ya huyu mtoto.